Wa Mungu. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, si mtumwa tena, nimewekwa huru. Nafurahia ukombozi wa Yesu, kanifanya kuwa mtoto wa Mungu. Amenitoa gizani,
Amenisamehe dhambi,
amenisamehe dhambi,
amenifanya mshindi,
amenifanya mshindi,
amenipa tumaini,
amenipa tumaini.
Yesu
Amenitoa gizani,
amenisamehe dhambi,
amenisamehe dhambi,
amenifanya mshindi,
amenifanya mshindi,
amenipa tumaini,
amenipa tumaini.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi. Nafurahia maisha ya wokovu, ya kale yote sasa yametoweka.
Maisha ni Yesu,
Oh Yesu, jamani Mesia, jamani Mwokozi, mimi Oh Yesu, jamani Mwokozi, Yesu Masihi,
fahari yangu, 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 fahari yangu. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, si mtumwa tena, nimewekwa huru. Nafurahia ukombozi wa Yesu, kanifanya kuwa mtoto wa Mungu. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, si mtumwa tena, nimewekwa huru. Nafurahia ukombozi wa Yesu, kanifanya kuwa mtoto wa Mungu.
Yesu
Amenitoa gizani,
amenisamehe dhambi,
amenisamehe dhambi,
Makofi na vigelegele kwa wa kimataifa. Makofi mengi na vigelegele kwa Roy Choir. Asante, Mungu abariki sana. Wa kimataifa, tunatambua uwepo wenu. Haleluya. Makutano, makofi mengi kwa Bwana Yesu. Wakati mzuri tunakwenda kupokea jambo jingine kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Wangapi wako tayari kupokea kutoka kwa mtumishi wa Bwana jioni ya leo? Basi ni heshima yangu kumleta mtumishi wa Mungu, mtu mkuu wa Mungu, makamu mwenyekiti wa umoja wetu, aweze kuja kukuambia kitu ambacho kinafuata baada ya hapa. Na natamani wakati mkuu wa Mungu anapokuja, natamani makutano wote tusimame kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Naomba tusimame wakati mtumishi wa Mungu anapokuja kwa kushirikisha jambo fulani kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea mahali hapa. Makofi mengi na vigelegele vingi kwa ajili ya askofu wetu David Simbeye. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Makutano hamjachangamka jamani, wahudumu wetu hamjachangamka kabisa. Haleluya. Ni siku 5 za mlipuko wa Injili na miujiza katika viwanja hivi.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na hivi ndo tumeanza, na safari hii ni mpaka Jumapili.
Amina.
Watumishi wa Mungu wako hapa ambao wamepakwa mafuta sana.
Yeah.
Sio mafuta ya mawese wala sio mafuta ya alizeti, ni mafuta kutoka juu kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba mwenyewe.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Mkutano huu umeandaliwa na umoja wa wachungaji au umoja wa makanisa ya huku kata ya Goba, lakini pia tuna wachungaji kutoka maeneo mbalimbali mbali nje ya eneo letu la Goba. Tutakuwepo hapa kwa siku 5. Ninakusihi wewe mkazi wa hapa, leta wagonjwa, leta wenye shida mbalimbali. Mkutano huu umeandaliwa ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yetu sisi ambao tumekuja. Kwa hiyo unakaribishwa uje kwenye viwanja hivi. Una shida ya aina yoyote, una tatizo la aina yoyote, kwenye viwanja hivi tunaenda kumhubiri Yesu. Wala hatutahubiri dini ya mtu, wala hatutatangaza mtu mwingine yoyote. Tunamtangaza Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Yule mtenda miujiza yuko kwenye viwanja hivi. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku yetu ya kwanza, na kwa sababu ya muda wetu kesho itakuwa ni kujimwaga. Waimbaji watakuwepo wa kutosha mahali hapa, na tuanza mapema kabisa.
Amen.
Kwa hiyo nakukaribisha uweze kuja mapema mahali hapa tuweze kujumuika pamoja. Sasa mahali hapa siku ya leo, pamoja na watumishi unaowaona pale, siku ya kesho tutatambulisha wachungaji wote ambao wako ndani ya huu umoja.
Amen.
Pamoja na watumishi hao unaowaona, miongoni mwao yuko ambaye Bwana amempaka mafuta kwa ajili ya kusimama kuleta ujumbe wa neno la Mungu kuanzia leo na kuendelea kidogo.
Amen. Yeah.
Sasa funika macho yako inapoenda kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mhubiri wetu wa leo. Mungu anamtumia sana.
Amen.
Amehubiri kwenye mataifa, kwenye maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali na mataifa mbalimbali. Mungu amekuwa anamtumia. Anahubiri kwenye maeneo fulani magumu kabisa, yale maeneo ambayo anasema yanashindikana, yamejaa wachawi. Yeye amepenya huko na amehubiri Injili na watu wameendelea kuokoka. Yuko kwenye viwanja hivi leo na utaenda kumsikia.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nikwambia kwamba utamsikia Mungu akisema na wewe kupitia kinywa chake.
Amen.
Funika macho yako sasa tuombe.
Hallelujah.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninalibariki jina lako na kuliinua. Tuko kwenye viwanja hivi vya Kulangwa, nasi tumeileta Injili iletayo uzima kwa watu wote. Baba mbinguni, mcholi wako, mtumishi wako anaenda kuipandia madhabahu hii jioni ya leo. Baba, lile neno na ule ujumbe ambao umeuweka ndani yake anaenda kuachilia katika viwanja hivi jioni ya leo. Anaenda kusema na wakazi wa Kulangwa walioko mahali hapa na wale wanaosikia kule majumbani na walioko kule mbali, Bwana Yesu anaenda kusema nao jioni ya leo. Baba, namleta mikononi mwako. Naomba mafuta yako mabichi, mafuta ya Roho Mtakatifu yakaendelea kumwagika juu yake, na ukampe neema ya kusema katika viwanja hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Inamteka nyara mkuu wa anga, majeshi yake yote, falme na mamlaka, wa kuagiza majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Inafunga na kusimamisha operesheni zote za kipepo na kishetani katika viwanja hivi na katika anga hili. Baba mbinguni mtakatifu ishe milele, mtumie mtumishi wako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Watu wote tuseme amen. Watu wote sema amen. Hebu sasa kwa shangwe kubwa na vigelegele vingi, kurukaruka kwingi, mpigie Yesu makofi ya shangwe kubwa na vigelegele wakati napomleta mtumishi wa Bwana aliyepakwa mafuta.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sijaona shangwe kule, sijaona shangwe kule bado, sijaona shangwe. Wewe ni usazi nini rafiki yangu? Injili imekaa hapo. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Anaitwa mtumishi wa Mungu Pastor Mchiwa, anaenda kuachilia ule ujumbe ambao Bwana ameweka ndani yake. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Haleluya. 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 Ninawasalimu kupitia jina zuri la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukae. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Wengine wanasema mbona hajajitambulisha? Leo sio lazima nijitambulishe. Ninamtambulisha mwanaume wa wanaume, simba wa kabila la Yuda, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mtenda miujiza. Kazi yake ni kutenda mema. Amezoea kutenda mema. Siku tano yuko mahali hapa, anataka kutenda mema kwenye ndoa yako, anataka kutenda mema kwenye familia yako. Anaitwa Yesu. Some neno la Mungu. Kama unaandika, andika, mtafute Yesu mpaka umpate. Tafute Yesu mpaka, mtafute Yesu mpaka, tafute mpaka umpate. Kama unaendelea kutafuta na kama ulikuwa unatafuta, Mungu awabariki wachungaji wa umoja wamemleta Yesu mahali hapa, anapatikana. Kwa hiyo kama ulikuwa unatafuta siku tano hizi, nataka nikwambie atapatikana. Kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu. Naomba mtu mmoja aje anisomee kidogo, kagiza kameingia kaumu ninako kameenda. Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Maiki hiyo hapo. Luka Mtakatifu sura ya kwanza, sura ya 19. Samahani, mstari wa kwanza hadi wa 10.
Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Ndio.
Biblia inasema,
Inasemaje?
naye alipoingia Yeriko,
Akaingia Yeriko mwanaume,
alipita katikati yake.
Katikati ya Yeriko akapasua.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Ndiyo,
Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu
Tajiri anatafuta kumuona Yesu.
ni mtu wa namna gani,
Ni mtu wa namna gani?
asiyeweza kwa sababu ya umati. Nitarudi
Asiweze kwa sababu ya umati. Yaani Kazakayo kalikuwa kafupi.
wa watu, ndio asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Kafupi.
Akatangulia mbio,
Kakaenda mbele na utajiri wake kakakimbia.
akapanda juu ya mkuyu apate kumwona,
Kakauparamia mkuyu na utajiri wake, kanaparamia mkuyu, kanataka kumuona Yesu,
kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
kwa sababu lazima apite kwenye njia hiyo kama anavyopita wiki hii kwenye njia hii.
Na Yesu alipofika mahali pale,
Mwanaume alipofika kwenye mkuyu,
alitazama juu,
bila kuambiwa na mtu yoyote, akajiambia mwenyewe, juu ya mkuyu kuna kajitu kafupi katajiri, ila kanatafuta kukuona. Mwanaume akasimama akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka,
Zakayo akafanya haraka na tumbo lake akashuka, akamkaribisha Yesu kwa furaha.
akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona
Hapo pangeandikwa hivi, wambea walipoona
walinung'unika wote,
wakanung'unika wote, wakasema,
wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
ameingiaje kuwasikiliza wale?
Zakayo akasimama
Zakayo akasimama bila kuambiwa na mtu yoyote.
akamwambia Bwana,
Zakayo akaanza kutwanga Injili, akasema, Bwana, tazama mimi Zakayo,
tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa
nusu ya mali yangu nishagawa mpaka mida hii, masikini wapate,
masikini, na ikiwa nimenyang'anya
na ikiwa nimenyang'anya, na ni kweli alikuwa mnyang'anyi,
mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
kwa hila mara nne.
9.
Ila tu sijui alivyochukua watu wake za watu alirudisha mara ngapi, hiyo hakusema. Twende msomaji.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika
Yesu akasema, leo wokovu umefika nyumbani humu mwa Zakayo, kwa sababu huyu naye Zakayo naye ni mwana wa Ibrahimu.
humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa sababu mwana wa Adamu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Mfano wa mafungu 10 ya fedha.
Inatosha, inatosha.
Asante.
Mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Anatafuta mahali ulipojificha. Umejificha kwenye ulevi, anatafuta. Umejificha kwenye uzinzi, anatafuta. Umejificha kwenye ukahaba, anatafuta. Umejificha kwenye uchawi, anatafuta. Umejificha kwenye ujambazi, amekuja kutafuta kile kilichopotea. Biblia inasema hivi, Yesu siku moja akaamua kwamba leo napita katikati ya Yeriko. Nisikilize, ndani ya mji wa Yeriko kulikuwa na mtu mmoja maarufu sana anaitwa Zakayo. Biblia imeeleza sifa za Zakayo kwamba ni mfupi wa kimo. Sijui kama alilingana na Apostle John, sijui alikuwa mfupi zaidi, mimi sijui. Sifa nyingine inasema alikuwa tajiri kwa hali ya kawaida. Hiyo naongezea mimi, huwezi kuwa mfupi uwe tajiri usiwe na kitambi. Alikuwa na kitambi. Nataka nikwambie, nisikilize. Biblia Mpaka inamueleza alikuwa tajiri, alikuwa tajiri kweli, si wa kawaida. Yeriko ilimjua, bila yeye mambo hayaendi. Nataka nikwambie, kumbuka Zakayo kipindi kile serikali ya Kirumi ilimwamini. Alikuwa ndiye anakusanya ushuru, sio wagengeni. Kwa leo hii tungesema alifanya kazi TRA. Na zile hela walimwachia akawa anafanya nazo biashara. Alikuwa anaishi nazo anafanya biashara. Ndio maana Biblia ikamwambia ni tajiri. Na mbali ya hapo alikuwa fisadi. Alikuwa anapiga sana cha juu. Kodi 200,000 anakuandikia 600,000, 4 ya kwake. Utajiri wake ukazidi kuongezeka. Kwa ile Yeriko akawa anajulikana Zakayo tu. Akipita kwa kina mama wanamsema Zakayo, wanajisikia vizuri. Kukiwa na msiba hajatokea Zakayo, watu wanasema tumekufa. Wakitaka kuchimba kisima kwenye mtaa wanaangalia Zakayo watasema nini? Kila mahali anapopita anapewa shikamoo Zakayo, kulingana na umri wake na fedha na ufupi na kitambi. Akajulikana Yeriko yote, kila mtu anaimba Zakayo. Sasa siku moja, nisikilize, mtafute Yesu mpaka umpate. Siku moja wakati Zakayo anapita kwenye mitaa ya Yeriko, akapita kijiweni akakuta masera anasema Yesu noma. Anasema pia Yesu noma, amemfufua Lazaro. Zakayo kichwa kikauma, huyu Yesu ni nani? Kapita kisimani, kwenye kisima alichochimba kwa fedha yake, kakuta wamama wanasema huyu Yesu muacheni, amewalisha watu mikate 5,000 mpaka wamesaza. Kweli huyu ni kiboko. Kichwa cha Zakayo kikaanza kuuma. Akarudi nyumbani akaangalia kwenye mafaili kwamba kwenye wafanyakazi wa TRA kuna mtu anaitwa Yesu hapati. Kwenye wafanyabiashara maarufu Zakayo anawajua, anashangaa hayupo. Akasema huyu ni nani? Nitarudi shuleni kwenye sekondari zote na vyuo alivyosoma, na tafuta jina. Anakwambia huyu maarufu ambao kila mahali ninapopita wanasema Yesu, Yesu ameupata wapi? Zakayo akasema hivi, piga ua, utajiri naweka pembeni, kitambi naweka pembeni, kiburi naweka pembeni, michepuko naweka pembeni. Zakayo akasema sasa natafuta Yesu mpaka nimpate, mahali popote nitakapomkuta namtafuta Yesu. Nakupa pole, tajiri Lazaro anatafuta Yesu, wewe unamkataa Yesu wakati unamiliki hirizi moja, hirizi yenyewe umekopa kwa mganga. Pole, nakupa pole. Haleluya! Sikiliza nikwambie, usalama wa maisha yako, usalama wa ndoa yako, usalama wa watoto wako unapatikana kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye njia na kweli na uzima. Watu wakamwambia Zakayo, umechanganyikiwa. Akasema leo siendi hata kazini, hata cha juu sipigi, namtafuta huyu anayeitwa Yesu. Zakayo akaanza kusaka kwenye mitaa yote ya Yeriko. Na ndio maana nakwambia leo una kazi ya kumtafuta Yesu mpaka umpate. Anapatikana wapendwa, anapatikana kwa watu waliookoka, anapatikana kwa watu wanaohubiri injili ya kweli, anapatikana. Zakayo akaanza hatua ya kwanza, akasema nimesikia anapita Kulangwa, sasa nawahi. Zakayo akaenda mpaka Kulangwa, kitambi chote na wakati anatafuta siku hiyo alikuwa hatumii gari, kwa mguu, kwa sababu angetumia gari angepandaje kwenye mkuyu. Kaenda Kulangwa, Akakuta umati mkubwa, akiangalia hawezi kutofautisha Petro, Yohana, Yesu amevurugwa. Akasema inakuwaje? Wakampita, akasema nakimbia. Piga picha, mtu mwenye hela, tajiri, ana kitambi, anakimbia. Piga picha.
Anakimbilia uzima uingie ndani yake. Sikiliza nikwambie, kinachokutesa, kinachokausha, najua unataka kubarikiwa, najua unataka kuponywa, najua unataka kuinuliwa, lakini adui wa hayo mambo ni dhambi.
Katapaso dhambi.
Adui wa mambo yote ni dhambi, na hiyo ndiyo inayokutesa. Dhambi ulionayo ni ya kuiba wake wa wenzio. Dhambi ulionayo ni ya kuiba waume wa wenzio. Dhambi ulionayo ni ya umalaya. Amekuja Yesu Kristo akupumzishe, uache kuteseka. Yesu yupo.
Dhambi inakausha baraka. Dhambi inakausha afya. Dhambi, dhambi, dhambi. Umepambana kwa nguvu zako uache, umeshindikana. Sasa hivi umebaki tu na lugha moja, watu wakikwambia tu Mungu anaangalia roho. Hiyo yote ni kutetea dhambi. Siwezi kwenda kuabudu pale, wana mikazo sana. Dhambi. Hakuna mchungaji mwenye mkazo, hawataki dhambi, dhambi.
Hata Yesu Kristo alikuja ili usamehewe, alikubali kuteseka ili uache dhambi.
Zakayo akasema tulia, leo kitaeleweka. Mimi naujua mkuyu kule nyumbani kwetu, nitakwambia kesho kwetu wapi. Ila tu kifupi ujue, na dada yangu mmoja anaitwa wa kwanza Semeni, dada yangu wa pili anaitwa Vumilia, mimi mwenyewe wa tatu naitwa Sikujua, na mdogo wangu wa nne anaitwa Tabu. Sasa utajua mwenyewe wanatoka wapi, dini gani, utajua mwenyewe.
Lakini tukamtafuta Yesu mpaka nikampata, mwanaume wa wanaume, simba wa kabila la Yuda, akiunguruma kwa wachawi wanaacha uchawi, akiunguruma kwa malaya wanaacha umalaya. Huyo ndiye tunanena habari zake, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu.
Zakayo akaamua kupanda mkuyu. Mimi naujua mkuyu, nisikilize. Mkuyu haujawahi kukosa wadudu, kuanzia ndani ya tunda mpaka wenyewe. Yaani mkuyu haukosi wadudu. Sasa fikiria tajiri ana kitambi mfupi, anapandaje mkuyu kama sio kitambi chote kwenye wadudu?
Haleluya. Haleluya. Akasema hamna, nisikilize. Hata kama wanakucheka leo, haujaanza kuchekwa wewe. Alichekwa Zakayo, kwa nini anapanda kwenye mkuyu? Lakini alikuwa anajua anachokifanya. Ng'ang'ana na huyu Yesu, ng'ang'ana na wokovu, ng'ang'ana.
Mnaogopa kuchekwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa kuchekwa hata Biblia haijakuandika kwamba wewe ni tajiri. Ujue mtu mpaka Biblia inamuandika tajiri, sio masiara jamani. Lakini alichekwa kwamba huyu Zakayo kavurugwa. Akasema kama amevurugwa msubiri mtaona. Kaa juu ya mkuyu. Napiga hesabu. Na mimi ndio maana nikaamua kumfuata Yesu. Kwa sababu Yesu anakuona hata kabla hujamuona. Hivi mnapiga hesabu watumishi, Yesu angempita Zakayo pale, angetafuta mkuyu mwingine, maana alikuwa hajamuona vizuri.
Angeendelea kutafuta mkuyu, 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 kama vile wewe unavyotafuta makanisa, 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 mikuyu, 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 mikuyu. Nataka nikwambie, Yesu amekuona, anakuita upumzike, uache kuteseka, uache kutafuta mikuyu. Ungekuta nao wajanja wameanzisha dini ya mikuyu. Napanda miti, ukitaka kumuona Yesu panda juu ya mkuyu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu alikuwa anahubiri. Mama mmoja akataka kuchafua mazingira. Yesu anapiga injili watu. Yesu anataka watu waache dhambi. Yaani Yesu anamponya mtu alafu anamwambia usitende dhambi tena. Kumbe inawezekana maisha bila dhambi. Sharti awepo mtuliza bahari ndani yako, sharti awepo Yesu ndani yako, ndipo dhambi itakuogopa. Shetani haogopi ndevu zako, shetani anaogopa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Hiyo ndio kiboko ya shetani. Sio wasema ngoja nifuge ndevu kama mhubiri dhambi niogope. Subutu.
Hapo sasa.
Siku moja nilikuwa nahubiri pale kwa rafiki yangu John Nengala. Nikawashauri watu waache kufuga majini, machuma ulete, kwa sababu hata sikukuu huwezi chinja jini ule nyama wala halina damu. Nikamwambia fuga kuku wa mayai, bata. Nikamwambia kitu cha mwisho kabisa kufuga, kama umeona haifai, fuga ndevu tu kama mimi. Hicho kitu cha mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akaenda kwenye mkuyu. Yesu anapita. Alipofika kwenye mkuyu, nisikilize. Yesu haongei na mtu aliyoko juu. Juu ina maana ana kiburi. Amejaa kiburi cha uzima. Amejaa matendo machafu. Yesu haongei na mtu, akamwambia sikiliza Zakayo, ukitaka tuongee shuka upesi. Ndio maana akaweka ile upesi haraka. Zakayo akamwambia sasa Yesu, hii dini yangu ya mkuyu namwachia nani? Akasema iache kama ilivyo, shuka.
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 Na kwa juu tena.
Hata kadini kako kamkuyu kazuri, shuka. Hata mimi nilishuka nikakutana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anayeweza kubadilisha, anayeweza kukutendea mema. Shuka. Tena akaweka upesi. Watu wakasema hivi huyu Yesu. Zakayo akachanganyikiwa akasema kumbe ndio maana watu walikuwa wanamsema ananiamrisha huyu hivi, ana hela kuliko mimi. Si angesema Zakayo na kuomba ushuke, kwani alinipandisha? Hivi huyu ananijua? Akasema upesi. Shuka. Wokovu ni lazima. Wezi ukatusikia siku tukakubembeleza tunaomba uokoke, lazima. Kuokoka ni lazima. Wamama, si mnajua mtoto akigoma kunywa uji mnakaba mpaka na pua na nini ili asipumue, afu mnaweka uji. Umeingia. Ndivyo ulivyo wokovu. Mtu mmoja akasema mnatupigia kelele, nikasema mpaka uache kunywa gongo tutaacha kuhubiri. Haleluya! Ni habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai zinahubiriwa katika viwanja hivi. Ni habari zinazoleta uzima, habari zinazoleta matumaini, habari za Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Hazuiliwi mahali popote, anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akasema nashuka. Safari sasa kupanda tofauti, aliweka tu mikono tumbo akaliweka kwenye mkuyu kama litachubuka huko huko. Maana kuna mtu amesema shuka upesi. Ndio maana kuna wengine wakishuka kwenye mkuyu unasikia wamefukuzwa.
Na baba zao wazazi kwamba usio toka hapa, ujue huyo kashuka upesi kama Zakayo. Haleluya! Kuna wengine wanaweka na mipango sawa, ndio wanashuka, utachelewa kama Zakayo. Shuka upesi. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna tumaini, kwa Yesu, kwa Yesu. Nilishuka kuanzia miaka ya 1990 kashuka. Nataka nikuambie kitu kimoja, na wakati mimi naokoka, sikiliza. Mimi nilikuwa nimepewa kazi pale kijijini ya kurudisha nyuma wote wanaookoka. Pewa mshahara kabisa, nilikuwa napewa posho. Naambia mtume sikujua, kwa hiyo naenda kwenye mikutano kama hii ninasubiri, ukinyosha tu mimi na wewe tarudi tu. Nifanye ile kazi mimi. 87 na 8 na 9 90. Nikaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 nimehudhuria mkutano mmoja hivi. Nikaa pale natoa macho tu niangalie. Nikapigwa injili, nisikilize. Nikapigwa injili ya ukweli. Hakuna kuita si njoo uokoke. Nikashuka mwenyewe kwenye mkuyu. Sasa kwa sababu wananijua, walivyoona niko kule nakuja. Wengine wakasema anataka kutuletea fujo. Mimi nikasema haleluya. Watu wakasema huyu. Nikasema, nikaanza kujiongoza mwenyewe sala ya toba. Dhambi zangu zote nazitaja huku nakuja. Zote, acha wewe uona pewa na msaada, wanaambia pita mbele bado unalinga. Mhubiri akasimama kwanza, akaweka maiki pembeni. Mwanaume nakuja natubu. Nisamee, natubu leo. Na hii nilifanya, na hii, na hii, na wake za watu, lakini sikuwataja, maana wengine waume zao walikuwa hapa. Unaweza ukataja ukatafuta ugomvi mwingine wa pili. Kinachotakiwa kutubu dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio nilibeba na wa fulani, iliweje? Nikamaliza, nikafika hapo. Wakaniimbia si sifa kwa mwana kondo, kawimbo kazuri. Bado niko pale, taarifa zikafika kwamba mrudisha watu nyuma
Kaenda mwenyewe.
amenasa kwenye huo ulimbo, nani anamtoa?
Oh!
Hapo ndipo nilipojua mwanaume Yesu hashindwi na jambo lolote. Wanaomchukia yeye ndio anayewapenda zaidi.
Come on! Yes.
Nikakutana na wokovu huku natafuta watu waache wokovu. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi nyumbani.
Kuna kazi mbaya duniani.
Nakumbuka babangu mwenyewe akawa anashangaa. Ashangaa siku narudi naimba, rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, mimi nawe tuungane.
Ifuatilieni live
Babangu akasema, we wamekuloga? Nikamwambia na uhakika wameniroga. Mpaka mimi naimba hii, wameshaniroga. Bwana apewe sifa. Ameingia mwanaume. Yesu anapoingia mahali popote analeta mabadiliko. Nisikilize, kama una Yesu alafu mabadiliko hamna, huyo sio Yesu ninayenena habari zake. Na hubiri Yesu akiingia ndani analeta mabadiliko. Zakayo, soma hapa, amesoma msomaji alivyoshuka tu Zakayo. Umesikia wachungaji,
unayo follow
tuna wale wakiokoka wanasema mafundisho ya awali. Zakayo hakufundishwa na mtu yoyote mafundisho ya awali. Zakayo akaanza kujieleza, Bwana, tayari nusu natoa.
fuatilia, muona iko live.
Na ikiwa wewe ulikuwa fisadi, ikiwa anajaribu kuweka ikiwa mara nne, sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Wambea wakaanza. Kwani wambea wana shida? Wambea wewe kunywa gongo, kuwa mlevi mpaka ujinyee, hawazungumzi. Iba wake za watu na una mume wako, hata wakikuona hawaji kusema kwa mke wako kwamba tumemuona baba nani kwenye ucho, hawasemi. Okoka tu, wanaanza washakuja. He, mwenzetu vipi? Umeposa pa kwenda?
Umeiona?
Wakamwambia Zakayo. Wambea wakaanza wambea hivi, huyo Yesu anamjua Zakayo, anamsikia.
Nyingine.
Angejua Zakayo alivyo mchafu, hata kumsogelea asingemsogelea. Yesu anapenda wachafu awasafishe ili wawe safi. Amekuja kwa ajili ya walio wachafu wawe wasafi. Tuambea wakati wanamsema Yesu anamjua Zakayo, wakati Zakayo mwenzao anajieleza pale. Yesu akamwambia, sasa sikiliza wewe Zakayo, ujue usiongee mengi, nyamaza. Hiyo mimi ndio kazi yangu. Nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Anatafuta. Unajua namna ya kutafuta? Kutafuta sio masiara, naenda mpaka kulangwa kaja anatafuta. Ukiona hao wametulia hao kwenye mti hapo, saa nyingine popo wanawanyea, sio hawana pa kwenda, wametuma kutafuta. Kuna mtu yuko ndani yao ameambia katafuteni, katafuteni. Ah, sema mwenyewe. Sura hizi za kukosa dili hapa Dar es Salaam, zile sura kwamba leo mida hii, tangia leo, tangia mchana mko hapa eti mmekosa dili, sio kweli.
Wapi? Sio kweli.
Wametumwa wakatafute waliopotea. Tunaomba usituchukie, tumekuja kukutafuta kwa sababu umepotea. Hata Waswahili wanasema kizuri kula na nduguye.
Ndio.
Hatuwaoni kanisani, tusije kuwatafuta kwani wamepotea. Kwa kilichotuleta hapa. Si tunajua eneo hili hamna mtu, hamna nyumba hapa, lakini tu hapa ndo tunatafuta.
Ndio.
Na fundi mitambo ubarikiwe. Kidogo niseme uishi milele, kumbe niseme uishi milele, sasa kufa nini? Ubarikiwe kwa sababu unaweka sauti ya kuwatafuta huko iwafikiwe.
Ndio.
Tunatafuta kile kilichopotea. Tumetumwa na Yesu tukutafute mahali ulipo, uache michepuko, uache mambo yasiyofaa. Kaa njia kuu. Hata serikali inasema michepuko sio dini.
Hiyo iko live.
Kuna watu wanapenda michepuko mpaka macho yamepinda, utafikiri daladala la chanika.
Hiyo iko live. Unaweza kwenda kukaa kule na ukaiangalia.
Saa yote anachepuka. Haleluya. Mtafute Yesu mpaka tusimame. Mimi leo nilikuwa nakusalimia, naanza kuhubiri kesho. Simama. Mimi leo nilikuwa nakusalimia, naanza kuhubiri kesho. Simama, sogea wote kule nyuma, njoni hapa tuombe. Mataifa yote watakusanyika pale. Sogea mbele, sogea hapa, sogea hapa wote, acha vitu, sogea hapa.
Timu ya kusifu na kuabudu, naomba mpande jukwani wakati tukimwabudu Mungu.
Wote sogea. Wenye moyo safi watakusanyika pale.
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Haleluya. Walioshinda dhambi watakusanyika pale.
Mwelekeze huyo. Alikuwa anakutafuta live. So nimemtafutia kaipata.
Sogea, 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 sogea. Ukifika hapa nyosha mikono juu, imba, changamka.
Huyo hapa. Kaipata. Sasa naona bado kama anafanya kama kuchukua video na kati ni live anatakiwa hata iangalie tu.
Wenye moyo safi watakusanyika pale.
Huyo mwenye nyekundu.
Yesu tutamwimbia Bwana, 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 Bwana. Sogea tena, sogea, sogea, sogea. Atatufuta machozi Bwana, ye Bwana, Bwana, haleluya. Tutamwabudu Indori karama huyo Bwana, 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 haleluya. Tutamwimbia Bwana, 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 haleluya.
Naomba tulia. Naomba inamisha kichwa chako chini. Weka mikono yako miwili kifuani. Hindorikapasekerebiko katika jina la Yesu. Bwana, watakatifu wakikusanyika kwenye kiti cha enzi wataimba wimbo mpya, wimbo wa Musa, wimbo wa washindi. Jiulize, utakuwa wapi siku hiyo? Je, utakuwepo? Jihoji mara mbili mara tatu, hata kama haujali, jihoji. Sante Jehova, sante Roho Mtakatifu, wewe unayesoma na mioyo ya watu, wewe usiyechoka, wewe uliye ngome yetu, mwamba imara. Sante kwa ajili ya watoto wako hawa. Endelea kutulia, inamisha kichwa chini. Nikwambia leo nilikuwa nakusalimia, kesho naanza kuhubiri. Lakini pamoja na hayo siwezi acha, huwezi jua yatakayokupata usiku. Siku ni mrefu. Kama yupo mtu yuko mahali hapa anasema, mhubiri, mimi namuhitaji Yesu, nataka nimpate, aingie ndani yangu, afanye makao, anipe kushinda, niishinde dunia, nishinde mambo yasiyofaa. Kama yupo mtu anahitaji maombi hayo, nyosha mkono wako nami nitakuombea. Nyosha, nyosha kama upo. Asante, nyosha, nyosha, usiogope. Kama upo unahitaji maombi, Yesu aingie ndani yako. Nyosha mkono juu. Kama upo unahitaji hayo maombi, nyosha mkono wako. Nyosha mkono, nyosha mkono. Usiogope. Mkutano mzima tunyoshe mkono juu. Wanaohitaji maombi, unaumwa, mambo hayaendi, pita mbele hapa. Sogea hapa, sogea, sogea, sogea. Nipe mkono, barikiwe, sogea. Bwana akutendee, akukumbuke Mungu wa Isaka. Shika rababiko mondo saka tabobiko. Rika masaka tabobiko. Hii watumishi wa Bwana, naomba tuje nyuma hapa. Watumishi wa Bwana, wachungaji, maaskofu, naomba tuje nyuma ya hawa watu. Barikiwe kijana wangu. Sogeeni hapa watumishi wa Bwana, na waomba. Unahitaji maombi, njoo, njoo, njoo. Njoo kijana wangu kama unahitaji maombi. Asante. Yeah. Na wahudumu nao simama nyuma ya hawa watu, watumishi wa Bwana. Mkutano mzima nyosha mkono juu, fuata maneno haya pamoja na watu mliokuja mbele, nyosha mkono. Sema, "Ee Yesu, asante. Jioni ya leo nimesikia neno lako. Wewe unaokoa, wewe unaponya. Nimeamua kujisalimisha kwako. Ninaomba uniponye, uniokoe, unisamehe. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote, nakataa magonjwa, nakataa laana kwa jina la Yesu. Roho ya mizimu, roho ya magonjwa ndani ya miguu, ndani ya kichwa, leo na wapiga marufuku. Leo mimi ni mali ya Yesu, kwani nimeshuka kwenye mkuyu, nimeambatana na Yesu Kristo. Watumishi wa Bwana, naomba tuweke mikono juu ya watu hawa. Tuweke mikono juu ya watu hawa. Kule nyuma, nyosha mikono huku. Kule nyosha mikono kwa hawa. Na nyinyi kuna kila mtu anaomba huku na nyinyi mnaomba. Omba, usiache kuomba. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho ya pepo, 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 nguvu za giza, roho ya mizimu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila magumu anayopitia
Akukumbuke. Bwana wa majeshi akukumbuke, akumbuke maisha yako, akumbuke biashara yako, akumbuke ndoa yako, akumbuke mwili wako. Konaribasakarabombiko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na achilia moto, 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 na achilia moto. Bwana tembea, Bwana ukashuke, Bwana ukaokoe, Bwana ukaponye. Rimasakatabobiko, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akukumbuke, Bwana akukumbuke anapogusa wengine. Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke. Aguse maisha yako, aguse maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia uzima, na achilia uzima, na achilia moto, na achilia mamlaka kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu sasa inanena
Karibu katibu.